Haleluya. Kwa sababu ya hilo jina, hata mapepo inatambua hilo jina. Bwana asifiwe. Kuna mahali huwezi taja hilo jina. Haleluya. Maana linajulikana. Na that's why unakuta ya kwamba wana wa Skefa walitaka kutumia lile jina, lakini hawako bado wamelipokea. Haleluya. Ndiposa wanasema ya kwamba nyinyi wa mapepo tunawaamuru mtoke katika jina la Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo. Kwa hiyo walijua kwamba kuna nguvu katika ile jina. Haleluya. Na mimi nashangaa wakati mwingine, maana nilikuja kuona ya kwamba jina la Yesu, ile nguvu limebeba, sistahili kuwa ninahangaika mahali, sistahili kuwa na wasiwasi katika mawazo yangu. Bwana asifiwe. Ni wapi niliwekea uchawi? Ni nini walinifanya huko? Ni nini wanazungumza? Bwana asifiwe. Jina la Yesu linatosha. Bwana asifiwe. Mapepo haina nguvu juu yako, mtu ambaye umempokea Yesu. Haleluya. Uchawi ni nini katika ile jina? Yaani jina ambalo linatambuliwa mbinguni, duniani na hata kuzimu inatambua. Haleluya. Nguvu, hebu angalia ile nguvu, ni kama saa hii utumwe mahali na ikiwa ni pesa ndio amekutuma pale, unafunguliwa njia. Haleluya. Bila wasiwasi. Sasa huyo ni mwanadamu. Hiyo inajulikana katika nchi ya Kenya, lakini hili linajulikana mpaka mbinguni. Ukilitaja, Bwana asifiwe. Ukimwombea mgonjwa kwa jina hilo anapona. Mtu ambaye amepooza, ukiomba kupitia lile jina, yule mtu anapona. Bwana asifiwe. Vipofu wanaona, kumaanisha ni nguvu gani iko katika lile jina. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo ambayo haistahili kutusumbua kama Wakristo, watu ambao tumeitanishwa na hilo jina. Bwana asifiwe. Na inasema ya kwamba na kila ulimi umkiri. Hiyo ni kumaanisha hata kama hujaokoka, hata ukikosa kukiri hapo bado utalikiri. Maana kila goti litapigwa mbele za Bwana. Haleluya. According katika kitabu cha Wafilipi, kila goti litapigwa mbele za Bwana na kila ulimi utamkiri Yesu ndiye Bwana. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo nguvu iko katika ile jina. Sasa unakuta ya kwamba watu ambao wanatumia nguvu za giza na mambo ya mapepo wanapita mbali sana, kwa sababu wanajua uwezo ambao umeubeba. Mara nyingi unakuta ya kwamba watu wa Mungu kwa sababu ya kutojifahamu unakuta ya kwamba wanafinyiliwa. Bwana asifiwe. Unakuta katika mambo ya kiroho unafinyiliwa kwa sababu haujatambua ile nguvu umebeba. Bwana asifiwe. Mapepo yanakupiga kwa sababu haujatambua. Maana kwa mtu ambao ameokoka, mapepo haina nafasi kwake. Bwana asifiwe. Nguvu za giza hazina mamlaka kwako kama umempokea Yesu. Atikanyauka kakumake kanyau. Nyoka inakustua. Bwana asifiwe. Nyoka. Hey. Ni kwa sababu hujajua ile nguvu umebeba. Haleluya. Maana ukijua ile nguvu umebeba, anakuingilia na wasiwasi. Yaani hili jina liko na nguvu mbinguni, dunia hii na hata kuzimu. Na hiyo ndio nguvu ambayo umebeba. Alafu mganga mwingine anakaa na huku chini anafanya sarakasi zake hapo anakutisha. Unless hauna imani. Bwana asifiwe. Tuongeze kiwango cha imani. Bwana asifiwe. Tumwamini Mungu pasipo tashwishi. Tumwamini Mungu pasipo kujishuku. Bwana asifiwe. Ukiomba unamaliza na unaondoka hapo. Haleluya. Unakuwa na imani dhahiri. Na hapo ndio kunakuwa na shida, kwa sababu mtu anaomba na anatumia ile jina lakini hana imani, ako na wasiwasi, hajajua ni nini, na shetani anapenda mtu kama huyo. Haleluya. Ndio akutista waanze kukutandika. Maana wakati utajitambua hata simama hapo. Bwana asifiwe.
Ile mamlaka iko mahali pale. Niliwaambia kuna wakati miaka 2-3 tulisumbuana na ibilisi wakati mrefu sana. Hawachi nilale, hanipei amani. Mara kujongwa. Mara vitu zimepiganishwa kwa nyumba. Niliteswa. Lakini nikajua kitu moja, sikuwa nimetambua kile kitu ambacho nimebeba. Bwana asifiwe. Maana wakati nilitumia ile nguvu nimebeba, haikupata nafasi siku nyingine. Haleluya. Umuthi nani kuiwa njira aka hari andu mauma nja. Bwana asifiwe. Hii watu wakoma pio. Yaani uko sure yule umembeba hauna wasiwasi na yeye. Hata ukilala unajua amekulinda. Kuna wakati nilikuwa najiuliza mambo kadha ya kwamba ndio nimelala na ninashughulika sana na mambo ambayo iko nje. Yaani niko na wasiwasi na security yangu. So niko na wasiwasi sana. Kazi tu ni kukaa ukisikiza. Yaani nilikuwa imenitesa mpaka nilikuwa najua masaa yake. Wakinya thaa inya na nuthu kana thaa ithano na nuthu ngamenya kwamba nĩcikũnjerera mũthenya ũcio. Haleluya. Na nyingi yakuire. Lakini haikuwa inaniweza kwa sababu sikuwa nimeokoka. Kwa sababu sikuwa nimetambua ile nguvu ambayo nimeibeba. Bwana asifiwe. Sikuwa nimetambua, maana sikuwa na maana ikikuja nilikuwa naanza wasiwasi. Mothe sikuje kana ndio kile cianjirie. Mothe sikuje giria rĩera. Mpaka wakati mmoja Mungu akanisaidia. Nikisoma soma tu maandiko, Mungu akanipa tu ufunuo. Haleluya. Yaani nilisikia nimeingiwa na hasira nyingine na nguvu nyingine isiyo ya kawaida. Ile masaa kwanza siku hiyo sasa nilikaa chini nikaingoja. Ndakinya githaa makimenyerete. Githaa gwakinya inya na nuthu rĩ maho. Aya. Usiku sikuwa nalala. Kama nimelala ni 2 hours. Kwa hivyo hata nikienda kwa kazi masaa mawili, yani sikuwa nakimbizana na chakula kama nilale. Kwa sababu usiku silali. Mambo ingine unasikia ikisema huku ni ukweli. Watu wanahangaishwa na ibilisi. Watu wanaota ndoto za ajabu. Ni mambo inafanyika. Bwana asifiwe. Naongea hayo mambo kwa sababu mimi niliyashuhudia, niliyaona. Lakini siku ile nilielewa. Hey. Jambo la kwanza niliwaambia hii nyumba sio tuna nini. Bwana asifiwe. Na siwataki mrudi kwa mwenye aliwatuma. Hapa hamuna nafasi. Siamini ya dakika 5. Na sikufunga kukula na kunywa, sikufunga. Bwana asifiwe. Nilitambua nguvu ambayo nimebeba katika hilo jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ndiposa nikaweza kuwekwa huru. Lakini usipotambua hiyo nguvu utakaa katika kifungo ambacho si ati Mungu hakupendi, hapana. Si ati Mungu anakuchukia, kwa sababu bado haujajitambua na unakuwa na imani duni ya kwamba Mungu anataka tukae na imani kama ile wakati uliokoka, jinsi inavyosema katika kitabu cha Ufunuo, upendo wa kwanza, jinsi siku ile ambayo uliokoka. Haleluya. Haufatafuatamu kuulizwa kwamba bado unakuwa umeokoka. Haleluya. Ulikuja ukapiga magoti, ukaombewa, ukakiri Kristo na ikakwisha. Haleluya. Na hauna wasiwasi na hiyo, unajua umeokoka. Hiyo ndio imani ambayo Mungu anataka tukae nayo. Haleluya. Ili unapotumia lile jina inakuwa na nguvu kwako, inafanya kazi kwako. Bwana asifiwe. Lakini usipojua nguvu ya hilo jina, hakika itakuwa ni mateso kwako. Utakuwa mwenye kuhangaika. Maana shetani atakukalia usiku na mchana. Na ndiposa unaona ya kwamba kila wakati ukiomba, hata kabla hujafanya lolote, maana Yesu ndiyo njia. Lazima upitie katika hiyo njia. Lazima uitaje. Haleluya. Kwa hivyo mambo mengine isikupee wasiwasi.
Na mwingine sikuhangaishe. Unaomba na unaondoka hapo. Na kuhoya ihoya kuma Januari nginya Dithemba ũkoragwo hau. Wĩtĩkio ti mwega. Hiyo inamaanisha ni kama yaani hauamini. That's why unaomba unarudia tena hilo jambo tena unairudia. Jinsi ambavyo uliokoka wakuja ukakiri. Kwani unakuja kusoma kila siku hapo uombe uokoke? Bwana asifiwe.
Amen.
Haukujai kila siku. Ulikuja tu siku moja na hiyo shughuli ikaishia hapo. Na ukaamini ndani yako. Ndi muhonoku. Na ninyenda Yesu. Bwana asifiwe. Na ukaamini kutoka hapo. Na hiyo ingine haikushtui. Na ukajua ya kale yamepita. Na hiyo na ukaondoka hapo. Lakini kukifika wakati unazidi kukua, sijui ni wapi Ibilisi anakuja anaingilia, anaanza kutingisha imani yetu. Yaani unaona ya kwamba hata mtu akiombea unaona wakati mwingine unakuta kanisa karibu kila siku iko na ibada ya hata unaweza kuja na uombe hapo useme ya kwamba uombe wagonjwa, uombe kila jambo. Lakini tu baada ya kuomba hapo, baada ya kumaliza, naona mtu amekutoka amekuja tena akimenya undu wa Ngai andugu ndagaũhoe. Haleluya. Na kwani ile kitu tulikuwa tumeomba? Bwana asifiwe. Imani ya kwamba kama vile ambavyo imani ile ya kwanza, vile ambavyo ulikuwa unatamani kuokoka na ukaokoka, hiyo ndio imani ambayo Mungu anataka tukae nayo pasipo kuwa na wasiwasi. Bwana asifiwe. Ukimwangalia mtu kama Elia na manabii wa Baali, Elia hakuwa na wasiwasi na Mungu wake. Hata aliwaambia nyinyi, hata jimbeni mfereji hapo, lete maji, lete tena, mwikire kiasi, mwikire maĩ biũ, ona ngwĩrĩre mwitĩrĩrie maĩ hau. Fanyeni kila kitu. Yeye alikuwa na uhakika na imani ya kutosha, akimwita Mungu tu anashuka. Akimwita tu Mungu anashuka. Haleluya. Akafunga mbingu kwa sababu ya imani alikuwa nayo, silifunga. Haleluya. Miaka 3.5 hakukunyesha. Kwani theology gani alitumia? Ilikuwa ni imani. Yaani hana wasiwasi na Mungu. Amesema sawa sawa. Nimemwambia sawa. Yaani unaona unatoka hapo. Lakini kama angeanza, shida inakuwa ni ya kwamba unaomba, lakini baada ya kuomba unaona unasikia mtu anasema ushirata damu ya tikane. Haleluya. Mundu ucio damu hoya. Wewe kama niona ndaikuma. Yaani tayari umeshaharibu kila kitu. Hii hata ukiachana na hiyo jambo. Maana hiyo sasa ni kujichokesha. Maana unafanya kitu ambacho hauna imani. Haleluya. Maana hata hilo jina linataka kuwa na imani. Bwana asifiwe. Ili lifanye kazi ndani yako. Ili hiyo nguvu ipate nafasi. Maana watu wa Mungu wanaishi kwa imani, sio kwa kuona na kugusa. Kwa imani. Unasema jambo na linafanyika katika imani. Unaomba kitu na kinaumbika. Bwana asifiwe. Maana hata wakati mtu anabarikiwa, si ni maneno inatoka. Mzazi akikubariki sana sana sema neno na anatoka hapo. Lakini asitaki hapo akisema uralimo, uralimo, odagika, uralimo. Hiyo ameongea na imetoka hapo. Yeye ameamini ya kwamba vile ile nguvu amebeba kutamka tu hiyo imetosha. Bwana asifiwe. Kuna yule kiongozi wa jeshi ambao Kuna mtu wake alikuwa ni mgonjwa na akamkuta Yesu. Haleluya. Yesu akataka waandamane na yeye mpaka kwake. Akamwambia hapana, ndiabatara gũke gwakwa. Agia kiugo. Nena tu jambo. Imani ya namna ile ndiyo ambayo Mungu anataka. Joshua anamuomba Mungu, anamwambia simamisha jua. Linasimama. Halikusimama ati ito ndo mundu wa mwanya. Bali imani. Imani yako iko wapi? Imani yako imesimama namna gani? Unamweka Mungu katika kiwango gani? Hilo jina la Yesu unalichukua namna gani? Bwana asifiwe. Unajua kuna mahali unaweza enda kuomba kwa maisha yako roho umekaa kwa kurekelea. Niki ukiabudu. Kwa sababu ile maombi unaomba na venye umekaa hazipelekani, haziandamani mahali. Haleluya. Haziandamani mahali. Maana unaziambia sio katika jina la Yesu. Lakini huyo Yesu wewe mwenyewe humwamini. Sasa unataka ifanye kazi aje kwako? Itafanya aje kazi kwako? Haiwezi fanya kazi. So kwanza ni imani. Maana bila imani haumpendezi Mungu. Maana hafanyi kazi kulingana na vile ambavyo unaona. Imani ya kwamba kama wakati hapa kulikuwa na hii mjengo katika madhabahu, wakati ulikuwa unataka kuunda, imani ilitumika. Haleluya. Kuna imani ya kwamba hapo mahali patatengenezwa. Yaani hauna wasiwasi. Na huko kikundi kwa na gogo bila. Ai kuna wasiwasi. Haleluya. Imani kama hiyo ndio Mungu anataka. Yaani nashangaa ya kwamba uko na imani ya kwamba hapo utatengeneza, lakini ikifika kwa mambo yako tena unakuwa na wasiwasi. Kwani shida iliingilia wapi? Na sasa unakuta ya kwamba mtu haamini anaweza pona asipomwagiliwa mafuta. Haleluya. Mundu ũcio agetĩkia ndangĩhona. Ũguo mũndũ ũcio ũkũmũhoera Sunday ĩno, Sunday ĩno ĩngĩ, Sunday ĩno ĩngĩ, o mũthenya aitagĩrio maguta. Ũgitĩrio mũtũngi mũgima ndwaruta wĩra. Haleluya. Lazima uinue kiwango chako cha imani. Vile ambavyo Shadraka, Meshaki na Abednego walisema, hata kama Mungu hatatuokoa, hata kama ithuĩ tũtirenda kũmenya kana nĩegũtũhonokia, ithuĩ tũtirĩ hau, nowe wĩna tũkĩinamĩrĩra. Ndirenda kũmenya ũgwĩka atĩa, ũguo ndĩreka ũguo ũranjĩra. Haleluya. Sitaki kujua kama ugonjwa nitapona, lakini kukuinamia mganga hiyo siwezi. Sitaki kujua shida itanipeleka mpaka wapi, hiyo sio shida yangu, lakini kuinamia shetani sinami. Bwana asifiwe. Imani kama Yesu alikuwa nayo, sibadilishe hii mkate. Na nĩwamenya kwanja ndio hingĩte no harĩa hagĩrĩirwo ũkaigua kanyama kagera ũguo. Ona hĩndĩ ĩyo mũndũ agũkũhũrĩra nĩkĩ ndũgĩka tũrĩe ranji na haha ũguo ũkamenya nĩ ũhingĩte. Unasema ni kwa sababu ya Yesu. Kanyama kau no anga mũthenya ũngĩ. Ĩkanoka ũkawĩkisi. Haleluya. Imani kama hiyo. Lakini imani yako kama hauna imani, uko kwenye shida kubwa. Haleluya. Maana Yesu alikuwa akigani kila jambo na maandiko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni dhahiri ya kwamba jina la Yesu lina nguvu, na kupitia hilo jina hakuna jambo linaweza kuwa ngumu kwako, hakuna jambo linaweza kuwa mlima kwako. Bwana asifiwe. Kama unaliamini, kama unalidhamini, Bwana asifiwe. Kama mapepo inatambua hiyo jina, Na wewe uko katika hilo jina. So ni shida ni gani? Shida ni ya kwamba imani ndio hakuna. Bwana asifiwe. Imani ndio hakuna. Maana kama kuna imani, kuna wakati najua kuna mambo mengine yanafanyikaga hivi, wewe unaona kama kitu ya kawaida. Kumbe huku hujui ulitumia imani. Ndugu yangu akakuja, walikuwa wamekuja na dada kidogo, akakosana, ni mgeni kama wanadoi tao na kiuma hata 10 saa 10 mpaka saa 2 mtoto hajarudi, na ni mdogo na ni tao mimi ciana niciũraga. Sasa nikashindwa kupigia mama, ikakuwa ni wasiwasi kupigia juu. Sasa sitanyamaza kwanza, kwa sasa si walikuwa wamekuja kwangu, huyo mtoto akipotea mimi nitaulizwa. Kwenda kuripoti hapo, nikakuja nikajiuliza, kwani niko na imani inakaa aje? Unajua nilirudi kwa nyumba na nikamwambia sitaki pika chakula mingi na umwekee. Hapo kwa kiumile nyumba. Oh. Nilisema hapo kwa atajileta mpaka hapa. Sikutoka. Na hata sikuomba, sikuomba. Yaani nijiuliza mimi nimeokoka na wewe unanipea wasiwasi. Hakuna kitu kama hiyo. Nisema huyo atakuja mpaka hapa. Na kile la gera ni na akikoma. Kidogo jamaa moja wa pikipiki ndio nikamwambia ukikona naona mimi anoga kanoga kuna rabu kwa hapa. Na nikamwambia kwa kijana umlete hapa. Na nilikuwa nimeshtua ya kwamba nilikuwa nimeamini ya kwamba lazima atarudi hapa. Bwana asifiwe. Yaani mama mwingine aliniangalia kanido mlimi wataigua mwili waku wega mwana akora nawe urauga ugaikara nyũmba. Ngĩmwĩra we kweli Mungu mwenye naabudu hawezi leta huyo mtoto. Atakuja tu hapa. Yeye ndiye kama ikale hona ndugu yao. Yaani yule mama alikuwa anajaribu kuniangalia na shingo hadi sasa. Bwana asifiwe. Unainua imani yako. Yaani jambo ambalo unaona ni ngumu linakuwa nyepesi. Bwana asifiwe. Maana mambo hata mambo inaumbika katika imani. Maana hivyo ndivyo mtu wa rohoni anastahili kutembea. Kwa sababu hilo jambo kulipata katika imani, ukishaomba hilo jambo katika asili linakuja kwa wakati wake. Lazima litakuja. Bwana asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nimeona yakifanyika kwangu. So jina la Yesu limebeba nguvu ya aina hiyo. Hakuna mganga ambayo jina lake limepita la Yesu kuliko mganga. Hakuna devil worshiper mwenye ako na jina kubwa kuliko la Yesu. Liliko limeandikwa wapi? Bwana asifiwe. Na kupitia hilo jina, huyo huyo mganga huyo, kupitia hilo jina akikuja hapo ataopokea, kwa sababu ile nguvu imebeba. Hizo vitu imebeba hiyo mapepo. Jina la Yesu liko na nguvu kuliko hiyo mapepo. Yaani hiyo mapepo inatii. Ukitumia hiyo jina katika imani inatii. Kwa tumaondo tungi tu tunaona hapa. Hiyo sio kitu hata kufanya usipate usingizi. Bwana asifiwe. Ni uokoma tondu Yeshua no rihoya. Bwana asifiwe. Kama si imani hata hapa tungekuja. Unaweza kuweka hapo. Yaani uharibu muda wako ukuje. Kama ukitaka kuja kufanya nini? Hiyo imani ambayo imekutoa nyumbani hivyo ukakuja na ukaamini ya kwamba umekuja Mungu akuhudumie. Hiyo imani ndio inastahili ifanye kazi ndani yako. Isipunguke hata kidogo, hata nukta moja isijaribu kupunguka. Hiyo kuita kama ya leo Mungu ananihudumia. So vile ambavyo umekuja, hiyo imani ikuwe strong namna hiyo ya kwamba nikikuja Mungu atanihudumia. Bwana asifiwe.
Haleluya. Muda wangu naona ya kwamba ni kama umeisha. Wacha nimalizie hapo. Mungu awabariki na watende wema.